Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Ilikuwa ni surprise, ni fan aliweza kujitolea na akasema ni sawa.
Ah, hiyo iko sawa.
Akasema alikuwa anaitumia, alikuwa amegongwa na gari.
Hiyo ni mzuri kuliko bure.
Yes. Director, usimulike anything about the hospital. Yes.
Eh, anakuanga huko.
Tunapumzika hapa kidogo.
Hmm?
Tutapumzika kidogo.
Eh.
Najua hujui unaenda wapi.
Ah, si kule tulimweka.
Shida ni si wanahamishangwa.
Kule anakuanga ama wamemchange. Oh.
Eh.
Okay.
Taambiwa tu.
Hui.
Yes, habari zenu?
Ah, habari yako madam?
Mzuri.
Umefika?
Yes.
Eh, uko
Karibuni sana.
Ah, thank you.
aje?
Yeah, tuko poa?
Okay.
Yeah.
Yes.
Tumekuja kuona kijana.
Eh?
Ina few mtaona patient.
Oh, okay.
Eh.
Yeah.
That's nice.
Sure.
Yes.
Asante sana.
Let me talk to the doctor.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ako ndani?
Yeah.
Okay, sawa.
Oh, ako na doctor ndani?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni sawa.
Okay.
Haya.
Mkubwa.
Yes.
Umesahau tunachukuanga maji hapa.
Eh.
Eh?
Unajua mimi saa hii hakuna kitu kingine nafikiria.
Najua umechoka bwana. Eh? Mm.
Hmm?
Yes, habari zenu?
Ah, daktari, habari gani?
Yes. Salama kabisa.
Uko mzima?
Doctor.
Eh,
Salama?
Thank you.
Yes.
tumerudi huku tena.
Yes.
Okay.
Eh.
Yeah.
Karibuni tena.
Yes.
Na hata nimetoka kuangalia mgonjwa
Eh.
Okay.
na anaendelea vizuri.
Eh.
So tunaweza ingia pande hii.
Sawa sawa.
Okay.
Na yeye.
Okay.
Okay.
Yes.
Thank you.
Thank you.
Ah, hajahama leo.
Ah, bado ako pande hii.
Nilimwacha the other side.
Hmm?
Ah, leo yuko pande hii eh?
Uh-huh. Yes.
Kwa sababu anaenda nyumbani. Tumemleta hapa karibu ili on the way home eh?
Eh.
Yes.
Karibuni.
Ah, thank you.
Yes.
Mr. Charles. Habari bwana.
Karibu.
Eh?
Ongea wako.
Mister.
Yes.
Hey.
Yeah, unaweza keti.
Ah, yeah.
Okay.
Okay.
Wow.
Yeah.
Leo unaenda home.
Yes.
Hmm?
Mekuaje?
Doctor, hebu niwekee hizi za hapo.
Okay.
Eh, zitamsaidia.
Sawa sawa.
That's nice.
Mister.
That's nice.
Unasikia aje sasa? Niko poa. Eh.
Yeah, so Charles, eh?
Eh. Yes, sir.
Unasikia namna gani sasa? Mguu?
Yes.
I'm sure uchungu sio sana. Okay. Tumemfanyia dressing eh?
Okay.
Mm.
Saa hizi na tutakuwa tunafanya dressing on alternate days eh?
Mm.
On
Mm.
Meaning tumempea ruhusa aende nyumbani,
alternate days.
Mm.
lakini baada ya kila siku moja tutakuwa tuna onana na yeye tena
Mm.
Okay.
ndio tuhakikishe anapona vizuri eh?
Okay.
Anapona vizuri. Thank you.
Mm.
So Mr. Charles amekuwa na sisi for a long time eh? This is the third week.
Mm.
Okay.
Yeah.
Yeah, na akikuja the gunshot wound ilikuwa bit serious because aliletwa akiwa in a shock eh?
Mm.
Okay.
Yes eh? Na wakati alikuja alireceiviwa at our emergency department by our team of doctors eh?
Thank you. Okay.
Na from the nini yake naona several procedures were done to stabilize him and to make sure that he is in a stable condition.
Okay.
Naona there was surgical toileting done on that wound, na at the same time it's by God's grace that hiyo bullet haikuguza the bone, it was just the tissue eh.
Okay.
So that's why unaona all that we're doing, it's just a dress.
So kupona itapona haraka.
Itapona haraka eh?
Okay.
Ya, kwa sababu pia tumemwangalia, tumemweka kwa matibabu, amekuwa akipata several antibiotics, painkillers and he is doing well eh?
Mm.
Yeah.
So ingekuwa imeguza bone.
Oh, kwa hivyo kama ni kwenda nini nyumbani mtu analetwa place kama hapa.
Yes. Kweli eh? Yeah. So pia kwa mgonjwa sahii akienda nyumbani because of that change of environment itaharakisha pia yeye kupona, si kama akiwa hapa kwetu eh.
Okay.
Oh, akiwa hapa.
So sasa hivi vile tumeona ako stable, ndio tume advise apate discharge aende nyumbani eh.
Yes. Okay.
Lakini tutakuwa tunamuona after every one day eh.
Thank you.
Yes.
Daktari mwingine yule ameenda wapi? Yule tulikuwa naye hapa jana.
Okay, huku huwa tunafanya na shifts eh.
Oh.
So shift yake imeisha.
Alikuwa msichana eh?
Hapana.
That's
Walikuwa msichana na nini?
Oh.
Oh, unaulizia the
Ninauliza kuna msichana tulipata, I think ilikuwa Thursday.
Yeah.
Na jana tukapata mwanaume. Yeah.
Hiyo yote ni ile timu imekuwa ikiangalia your client from the other side. Ameletwa hapa kwa sababu anaelekea nyumbani.
Oh, ah, that's nice.
Yes.
Tumeshukuru sana.
Okay.
So akifanya mazoezi kidonda itapona haraka sana.
Itapona haraka na pia lazima afuatilie hiyo maagizo tumesema. Daily dressing for alternate dressing na zile dawa tu, kuna dawa naenda nazo pia nyumbani za kumeza. Yeah, lakini within a short while tunawahakikishia itakuwa vizuri, eh?
Yes. Thank you, thank you very much.
Yes.
Tunashukuru sana daktari.
Okay.
We, Safari itakuwa rahisi.
Yeah. Hiyo sio rahisi, ndio nimesema. In fact ni Mungu tu, 'cause it was ingekuwa ilipita kidogo, it would be a different case, eh?
Ni Mungu, ni Mungu. It was
Yeah.
So ingeguza mfupa ingekuwa worse.
Yeah, that would be a very totally different case, eh? Because hata saizi being the superficial tissue mahali iliguza, bado unaona amekuwa na amepelekwa theater for that surgical toileting. So in case ingekuwa iliguza bone, that would be a totally different case, because hapo ingebidi ikuwe sasa an orthopedic case, eh?
Okay.
But for now imemanajiwa na anaendelea vizuri. So msikuwe na wasiwasi, Charles will be fine, eh?
Anaendelea vizuri.
Within a short while, eh? Yes.
Hata nilikuwa natamani nione kidonda ya risasi lakini sikuiona.
Nilikwambia.
But ni sawa.
Yeah, so maybe the next dressing tukifanya, kama utaweza kukua hiyo siku, utaangalia vile inaendelea, but kwa sasa iko sawa sawa. Otherwise hatungempatia ruhusa.
Alipigwa picha.
Amepigwa picha initially, picha amepigwa picha, so
So nitaonea kwa picha eh? Kama ulikuwa umeona, unajua nilikuwa kuona penye shetani alikuwa anataka. Yes.
exactly.
Mr. Charles, namna gani?
Yes. Poa. Kwa sana tu. At least leo uende ulale mahali akunuki dawa.
Hiyo change ya environment ni mzuri sana, inasaidia mgonjwa kukuwa na environment mzuri yenye amezoea, eh.
Yes.
Unajua hii ya hospitali mara mingi inakuwa mpya kwa mgonjwa, so in a way the healing haikuangi as fast as akiwa hapo nyumbani.
Okay. Yes. Ni kweli, ni kweli.
Bora tunafuatilia closely, eh.
Yes. We love that.
Okay.
Na doctor lazima atumie hizi?
Charles, kwa sasa lazima atatumia hiyo ili kusikue na pressure mingi kwa hiyo mguu ili isaidie kupona, lakini ni kwa muda kidogo.
Na anything.
Kuna nini nimemletea hapo, anaweza kula tukiongea.
Okay.
Yes.
Charles, eh?
Some food.
Na tumesema lazima ukule. Ukienda nyumbani as part of healing, lazima ukule vizuri, eh?
Najua amekuwa akikataa kukula. Unajua kuna hii tumekuwa tukileta chakula.
Mimi anaweza kaa hapa.
Okay. Changamka hapo.
Leo sing'ang'ana kukula bwana. Leo sikatae kukula. Uliniambia tu unataka kasoda na mkate.
Kuna maziwa iko hapo, yangeanza nayo apate nguvu.
Okay. Kidogo. Okay. Charles, eh?
Unasema ni kutoka. Unasema tunatoka ama mtaziweka kwa fridge?
Usikatae chakula, usikatae chakula mister.
Usikatae chakula kwa sababu lazima.
Kwanza kula. Si unajua nilikuletea asubuhi ukasema hutaki. Tena sasa usiniaguse bwana.
Kweli.
Jaribu, jaribu ndio hiyo tissue iweze kurudi form.
Jaribu vizuri, eh?
Tunaziweka data.
Okay, fine, eh? Na pia akienda nyumbani hapo kwa diet lazima, kwa sababu ili ndonda ipone tunahitaji a lot of balanced diet, for the patient, na at the same time,
Hii kazi. Yes. Anafaa kukula nini sasa? Juu hata matunda nakumbuka nilimletea akasema hataki matunda.
sasa Charles, tushaongea na yeye na tumemwelezea lazima akule, hiyo sio lazima, kwa sababu saa hizi kama ni hiyo pain imeenda chini na pia
Ajiforce tu.
Unaweza mwekea nini, doctor.
nini. Okay. So
We, ndio unakuta wajinga wengine wanajionyesha ati wako na pesa wanataka kuchukua afande.
Wewe sasa Ndio tumesema ni Mungu tu alisaidia kwa sababu
Huyu daktari alitusaidia.
Eh,
Kupiga hiyo simu alitusaidia sana. Walikuwa wamekuja mpaka hapa.
piga simu.
Yeah. They came but from we
Walikuwa wanajifanya ni patient.
Eh,
najaribu, lakini vile umeangalia hapo security pia hauwezi ingia tu hivi, lazima kwanza
Eh, nimeona.
unaona kwa ile gate ya chini pale.
lazima tuhakikisha wewe ni nani na kwa nini, na hata after kujua hao watu wanajaribu kukuja, pia tuliongea na the receptionist na kila mtu akakuwa alert, eh?
Kwanza ile kitu wamenifurahisha nayo vile wameona tumeingia na sign pale.
Yes,
So the moment wameona kamera, hata kama wanatujua wanatuonaga kila siku tukikuja, wamejam.
exactly. Yes, exactly.
Unaona?
Yes.
Wakasema pale.
Charles, tunataka kuona ukikunywa hiyo maziwa.
Mm?
Yes, eh?
Mm.
Mtolee kidogo hapo.
Nataka urarue hii yote. Ndio tunaenda ikibaki hauendi.
Ni yeye aamue sasa, eh?
Ni kweli.
Eh, hiyo ikibaki unabaki.
Okay. Okay.
Yeah, thank you.
Tumeshukuru sana.
Ni karibu sana.
Mm.
So Charles bado hata kama ameenda nyumbani atakuwa mgeni wetu after every one day, ndio tuhakikishe ako sawa.
Oh, per day atakuwa anakuja.
After siku moja on alternate day, eh?
Oh, after that.
I think doctor, juu ya kumove up and down tunaweza organize na hata kama tutakuwa tunakulipia hiyo fare.
Yes. Yes. Oh, to attend from,
Sasa wewe unakuja nini kufanya kumfanyia nini check up.
kwa sababu we are a team, eh? I think we can organize on that. Yeah, Charles.
Yeah, juu hatutaki tu akienda pale hiyo nini kutembea kwa gari kila siku kila siku na hajapona haitakuwa mzuri.
Exactly. Exactly.
Mm.
Lakini pia from that side mtamwangalia vizuri, muhakikishe hakuna kitu yoyote, unajua
Mm.
Yes.
wanaweza nini, eh?
Mm. Ah, huyu atakaa poa.
Kweli, eh?
Mm.
Yes.
Atakaa poa. Tumefurahisha nini, kazi yenu imetufurahisha kabisa.
Okay.
Though imekuwa expensive kidogo.
Oh, mshapitia pande ile, mmeelezewa about the bill, eh?
Hatujapita.
Hatujapita saa hii, saa hii tumekuja direct.
Hamjapita pande hiyo bado?
Vile tuliongea na daktari akanipea ile lafre.
Okay.
But aongea tu.
Ni kweli, eh?
Yeah.
Mm.
Yeah, so vile tu nimewaeleza kuna mambo mengi imefanyika hapo,
Mm.
Okay.
including hiyo wakati alipelekwa theater for the procedure ya kuhakikisha hakuna sepsis ama uchafu yoyote yenye ingeleta shida kwa hiyo mguu yake, na hiyo daktari waliangalia na wakahakikisha hakuna shida yoyote
Okay.
Na ukumbushe nani, pole, ukumbushe director asimulike huko nje.
hapo. So kwa
Yeah, asijaribu.
Nilisema hiyo kitu imulike hii hapa peke yake, simulike mahali pengine
Yeah. Ni kweli.
exactly.
tafadhali, for their privacy.
For the privacy of the hospital.
Yeah.
Yeah, true.
Mm.
Yeah.
Thank you.
So the total bill for that period of time yenye tumekuwa naye ni naona hapa ni 215 215,000, eh?
215,000.
215,000.
So tutolee hata kama hiyo 15 ya juu basi.
Tayari nikiangalia the analysis, I think it's quite fair because having a patient for that period of time, it entails mambo mingi sana, eh?
Eh.
Yes.
Lakini pia naweza ongea na hiyo department yetu ya finance waangalie ili wa make sure umeenda na mgonjwa nyumbani, because pia if you are not able to raise that amount, inamaanisha Charles will still remaining here.
Hey, yule jamaa alitupeleka mbio bwana. Yaani unaongea amekaa hivi anakwambia nakusikia.
Yes. Sure.
Ongea. Sasa umeongea, umeuliza swali, mtu anakwambia uongee, utasema nini?
Okay. Exactly, hapo najua inakuwa ngumu, eh.
Hmm? But ulisema juu unajua wanasemanga mwenye haja choo haitawahi kuja.
Ndio.
Hata ikiwa karibu ufike uende ufike kwa mlango useme mimi nimetoka mbali, nimekuja mpaka hapa kwa mlango. Hata choo pia wewe usonge na huko.
Haitakuja. Itabidi.
Haitawahi. Unaona? Sasa tukasema hakuna kile kitu tunaweza fanya ni kung'ang'ana.
Exactly. Kweli, eh?
Eh, juu hata iko na mambo mingi tukitoka hapa ndio hiyo bado tunaenda, so wacha tu deal na hiyo stress ingine akiwa nje
Tutang'ang'ana kwa sababu yes, exactly.
Ni kweli.
than to deal na stress yake akiwa huku na anawindwa na watu wengi.
Yes.
Unaona hao wamekuja hapo wanasema sijui wanamjua mara nini nini, wanataka Kutuonyesha vile wako na pesa.
Kweli, eh?
So akiwa nje pale mambo itakuwa sawa.
Yes, itakuwa much easier for your side, eh?
Yes.
Kweli, eh?
Mambo itakuwa sawa kabisa
Thank you, thank you.
Ah, karibu sana na asante kwa kukujia Charles, eh?
kabisa.
I'm sure he is happy.
Asante sana.
Ama unasikiaje, Charles? Ama unataka tuendelee kukaa hapa? Ehe, lakini si tumekuwa wazuri kwako ama how was that team been?
Sina complain yoyote.
Good, eh? Ah, sawa sawa, tunashukuru sana. Yetu ni ku wish a quick recovery, eh, for the remaining short period, eh? Ili pia uweze kurudi kwa kazi hapo baadaye, eh? Yes.
Na dokta,
Yes.
ndugu yetu anaendeleaje? Upande wa kidonda kulingana na vile umeifanya analysis.
Yes, eh? So kwa upande wa kidonda, healing it's a process.
Oh, it is a process.
Kwa hivyo kwa mahali tumefikia kwa sasa tunaweza sema in terms of percentage tuko around 75 to 80%.
Okay.
Yeah, so that's why ataendelea kuangaliwa kwa hiyo upande, that is through the change of dressing, na ili tuhakikishe within the shortest period possible ako sawa sawa and he is back to his daily activities, eh?
Na hii kunafikanga wakati hiyo nini inatolewa, hiyo inaitwa bandage ama nini?
Oh, the part yenye imetumika ku dress, eh? Yeah, lakini hiyo ni daktari, ni sisi tuta advise, eh, depending na progress ya hiyo healing, eh? Exactly.
Ndio jua tunakujanga tunapatanga imefungwa.
Oh, yeah. Kwa sasa through kufungwa inasaidia mambo mingi sana. Ya kwanza ikiwa kukeep away uchafu yoyote hapo. Kama sahii angekuwa hajafungwa, hii nguo ingekuwa direct na hiyo kidonda na ingeleta shinda ingine, eh?
Oh. So imewekwa ni cotton wool.
Yeah. Hapo ndani we call them gauzes, eh? Na pia kuna dawa huwa inawekwa hapo inaitwa antibiotic dressing, eh?
Oh.
Yenye inasaidia wakati imefungwa hivyo bado dawa inaingia pole pole.
Okay.
Yes.
Okay.
Na sasa niulize, nimesikia umetaja mambo ya bills, eh?
Yes. Yes.
And sorry to ask, na nikasikia my brother here amesema anaweza omba huwa unakuja pale unamfanyia dressing nyumbani because of that fare cost kwa gari nini.
Yes. Exactly. Yeah.
Si hata fare. Fare itakuwa the same kama anaweza toka huku mpaka huku, fare ni the same.
The same.
So ndio huyu atulie pale juu ya maumivu, anaweza kuwa wajua kwa gari labda amenini vitu kama hizo.
Yes.
Yeah.
That price is included kwa hiyo.
Haiko included kwa hiyo kwa sababu bill yetu imefanyika hadi leo ile wakati tumemdischarge. Eh. So hiyo manage
So hiyo inaweza kuwa aje, itakuwa aje?
hiyo inamaanisha you will have to dig a bit deeper into your pockets, lakini I'm sure for the sake of Charles, you'll find a way out.
Hebu tupee ka clue.
A rough estimate, if we are to send our personnel there, each of that dressing ama hiyo wakati atakuja kumwangalia, it will cost you 2500. That is after every one day per visit, eh?
Per visit 2500. Na mnaweza kuja kama for how long?
2500, eh? Kwa sasa tukiangalia mahali hiyo healing imefika, that 75 to 80%, the remaining 20% might take, let's say, a month.
Come on.
A month.
So in a month mtakuja 15 times.
15 times.
15 times 2500.
How much is that? I wasn't good in math.
I'm trying to
Hey,
run calculation. At least hii ni afadhali, si mingi kama hii ya bili.
hata hiyo ni mingi.
Yeah. Hiyo at least ni baada ya siku moja, so inawapatia, oh, exactly, but spread over a period of one month, eh?
Itakuwa 37,500.
Which I feel it's atakuwa sawa,
So within one month our brother atakuwa sawa. Atakuwa anaweza kutembea vizuri.
vizuri kabisa. The good thing, mfupa haikuguzwa, that's why tunawahakikishia ataweza kutembea vizuri without the crutches, eh?
Oh.
Na ingekuja sasa isemekane mfupa imeguzwa ingekuwa wasi.
We.
Hiyo hata sahii angetoka.
Hata sio vizuri kutaka kuimagine kwa sababu if the bone structure is interfered with, hii inamaanisha tungeleta another team of orthopedic, daktari wa mfupa, na depending na ile damage imefanyika, Kitu ya kwanza, the bone doesn't heal as fast as the tissue. Tissue ni kama sahi mahali kuko na kidonda, eh? So if it were the bone, it will take quite a long time, eh? Yeah, so tusiimagine, tushukuru Mungu at least haiku affect
Okay.
I affect
that structure.
So sasa hii ataenda na hii hiyo nini umefunga ama utatoa uweke ingine?
Hii tumeichange, imechenjiwa leo asubuhi, kwa hivyo iko sawa.
Inafaa iende for how long?
Itakaa kesho, then today, so after one day that's when he'll come back for the dress which
But nilikuwa nafikiria mnaweza change tu.
ichenjiwe tena. Yeah, tunaweza fanya hivyo ili at least impe pia allowance ya tomorrow and the day after tomorrow without soaking, eh?
Unaweza fanya hivyo.
'Cause pia ikikakaa uta notice kutakuwa na maybe some foul smell coming out of there, eh?
sometimes. Yeah.
Exactly.
Na if I may ask, doctor, kuna vile unaweza maybe to refer to the nearest hospital kule nyumbani upande wa Kasarani?
Yes. Yeah, okay.
Kuna vile yani unaweza tuandikia barua, tunaweza enda to the nearest hospital.
Oh, barua, eh? Okay.
Tukienda tupate pale maybe inaweza kuwa the same ama maybe tupate vile kutakuwa, ama unaonaje?
Exactly.
To avoid that cost, kuange tu ni hapo karibu ama?
From the exactly. From the discharge summary,
Wajua hii ni biashara yao. Unajua hata akiandika hiyo barua hatakuwa comfortable.
Unaweza pata wako na branch huko. Ama hamna branch upande wa Kasarani?
Hatuna branch pande ile, so hapo unless maybe we send one of our
Eh.
Oh, your team.
team assess maybe ile facility mta choose, ili hakikisha ni mahali
Oh, okay.
Mm.
ataendelea kuangaliwa vizuri, kwa sababu pia with the healing, isipoangaliwa vizuri inaweza rudi nyuma tena.
Inaweza leta shida.
Exactly.
Oh.
Thank you.
Yes. Okay.
Mm.
Yeah.
Karibu sana.
Mm.
Wakati mzuri. Charles.
At least we can talk with Mr. Charles hapa.
Yeah, okay.
Mm.
Yeah. Sawa sawa.
Sawa sawa, mtanipea nafasi kidogo niweze kuangalia
Okay.
Wacha nichukue hii.
wenzetu. Yes.
Asante sana, doctor.
Thank you so much.
Okay.
God bless you.
Tuangalie hizo nini tutolee marisiti ndio ya ndio tuweze kuenda.
Okay. For the payments, eh?
Senior, utaenda kulipa ama utafanya aje?
Wacha at least tupe our brother chance aweze kusalimia watu kidogo.
Haina shida, si utaenda kulipa pia baadaye.
Yes.
Eh.